Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Tunaomba radhi kwa kuchelewa hii leo, hii ni kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Jina langu ni Shehani Mzeina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram, X hapo zamani Twitter pamoja na TikTok Toka Zamani TV. Lakini pia andika comment yako hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni umeme wakamilika vijijini, vitongoji 50%, asema serikali itaboresha miundombinu chakavu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika maduka 14 yateketea Dodoma, mmiliki mmoja alazwa kwa mshtuko. Habari kamili ni katika ukurasa wa tatu. Wadau waomba mafunzo kwa polisi kujenga weledi. Habari katika ukurasa wa 4. Wananchi 520,000 wachangamkia vitambulisho NIDA. Habari katika ukurasa wa 3. Mongela Lila wapongeza uteuzi Samia Nchimbi. Habari katika ukurasa wa 3. Mbowe atoa neno kwa viongozi wapya Chadema. Habari katika ukurasa wa 15. Vivuko 6 zaidi kuimarisha usafiri Kigamboni. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2. Trump kuiondoa Marekani WHO kutambua jinsia mbili. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yafanya uwekezaji mkubwa TMA. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ukomavu Chadema, kauli matukio ya Mbowe Lissu vyabadili upepo kuhusu imara na demokrasia ndani ya chama hicho. Ofisi ya msajili baraza la vyama vya siasa wavutiwa, soma hatua kwa hatua uchaguzi ulivyokuwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Viongozi waandamizi wa Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe wakiwa wameshikana mikono kuashiria mshikamano wakati wa mkutano mkuu uliofanyika jijini Dar es Salaam jana. Wengine kuanzia kushoto ni Said Issa Mohamed, Tundu Lissu, John Mnyika, Salum Mwalimu. Nukuu iliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Tansi Nyahoza, naibu msajili wa vyama vya siasa. Nukuu yake ikisema, tulivyokuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii huko na mambo yalivyo hapa kwenye ukumbi, kwa kweli Chadema mmetuonyesha demokrasia ipo, na kwa hilo nikupongeze mwenyekiti Mbowe kwa dhati kabisa. Lakini pia nukuu ya mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa inasema Chadema imegusa hisia za Watanzania katika vyama vya siasa. Chadema imekuwa kimbilio la Watanzania wengi. Mkutano huu ni lazima uchaguzi ufanyike kwa amani na utulivu, mkiwa wamoja na mmalize mkiwa wamoja. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu. Gazeti limeandika Kinana staafu CCM na rekodi za barua za kujiuzuru. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Mwaka 2017 Kinana alitangaza kutogombea nafasi yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi, kisha alikwenda chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani alikokwenda kujiendeleza kimasomo tangu mwaka 2017. Kinana hajawahi kushiriki kinyang'anyiro chochote cha uchaguzi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 16. Gazeti hili limeandika Trump akueleza maumivu kwa nchi masikini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Ni kilio cha mataifa masikini yanayoendelea ikiwamo Tanzania kutokana na uamuzi uliofanywa na rais wa Marekani Donald Trump siku moja tangu kuapishwa kwake. Mataifa mengi yameingia kwenye maumivu moja kwa moja ama kupitia mashirika. Habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Dr. Nchimbi alivyoruka viunzi nyeti vya kisiasa, habari katika ukurasa wa 12. Wanafunzi wa Kitanzania 54 wasotea vyeti Sudan, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe Lissu wa watoa jasho wajumbe. Mbowe atangaza mambo ya kuanza nayo viongozi wapya, aagiza waanze na kusafisha yaliyosababishwa na mnyukano wa uchaguzi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika CCM yaendelea kupongeza uteuzi wa Rais Samia Mwinyi, habari katika ukurasa wa 4. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa TMA Majaliwa, habari katika ukurasa wa 5. NIDA ya waita wenye vitambulisho vyenye changamoto ya kufutika, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Masauni, usimamizi makini mambo ya muungano umeleta mafanikio, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yaahidi kuendelea kuboresha mazingira zaji nchini, habari katika ukurasa wa 3. Jeshi na M23 wakiuka sheria za vita, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika safari ya kuelekea usawa wa haki nchini inavyozidi kupata mafanikio kwa kuruka vikwazo vingi, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hatima ya Chadema, hofu ya tanda mpasuko, Lissu asema hawajawahi kugombana na Mbowe, habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Azuia mwanamke kuzikwa ili apelekwe kanisani kufufuliwa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mkazi wa mtaa wa Nguzo Forest manispaa ya Morogoro amezuia mwili wa mtoto wake Irene Akaro mwenye umri wa miaka 30 kuzikwa, badala yake upelekwe kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima ili aombewe, akiamini hajafariki dunia kwa mapenzi ya Mungu. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika Trump aanza kazi akunjua rasmi makucha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika maduka 14 yateketea kwa moto, mfanyabiashara apata mshtuko, habari katika ukurasa wa 4. Wenye ndoto za kusaka urais CCM waonywa wapewa somo, habari katika ukurasa wa 4. Wakili kesi ya mauaji, katibu wa CCM wataka kasi upelelezi, habari katika ukurasa wa 7. ACT yaanza kutiania kwenye ubunge, habari katika ukurasa wa 8. Serikali yaahidi mazingira bora kwa wafanyabiashara, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Vinicius Junior awatoa udenda wa Saudia, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yaanika ilipojikwaa CAF, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano leo ni wawania urais CCM wazimwa, mkutano mkuu maalum wageuka ghafla kuwa machinjio, Samia wazee watumia uzoefu kuzima makundi ya fitna, wabunge nao watamani mkutano mkuu maalum useme kitu, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mbowe Lissu kama mlivyosikia, habari katika ukurasa wa 7. DP World yapunguza maumivu, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika wapongeza Wasira kwa makamu CCM, habari katika ukurasa wa 5. Uhusiano wa Tanzania cheki wang'ara, habari katika ukurasa wa 6. Walimu washukuru serikali kuwasikiliza, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungana ni kitendo. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mjadala urais CCM wafungwa. Ni kauli ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi asema mkutano mkuu maalum umemaliza kazi, aupongeza Rais Dr. Samia Mwinyi, Balozi Dr. Nchimbi na Stephen Wasira kwa kuaminiwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maagizo ya Dr. Biteko vyuoni, ametaka kuboresha mitaala ya masomo iendane na mahitaji yaliyopo. Habari katika ukurasa wa 3. Uwekezaji TMA washika kasi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti limeandika kishindo cha mapokezi Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Heka heka uchaguzi viongozi Chadema Ulinzi waimarishwa, habari katika ukurasa wa 5. Rais Samia apongezwa kwa uwezeshaji jengo la WMA, habari katika ukurasa wa 27. TRA yawapa siku 30 waliotelekeza bidhaa maeneo ya forodha, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika Simba imejipata, Shabalala Kapombe wapa, habari katika ukurasa wa pili, matokeo yakiwekwa katika ukurasa wa mbele wa mechi mbalimbali. Ni mchezo ambao Simba ilishinda goli 1-0 dhidi ya Sfaxien, mchezo ambao ulitoka sare goli 1-1 dhidi ya Bravos, pamoja na mchezo uliopigwa jijini Dar es Salaam Simba na Constantine, Simba akipata ushindi wa magoli 2, vikosi vyake vikiwekwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili ikiandika mchezo ujao ni Simba dhidi ya Kilimanjaro, mchezo unapigwa Januari 26 saa 10 kamili jioni KMC Complex. Gazeti hili limeandika Pacome tunarudi kivingine, habari katika ukurasa wa pili. Ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Copco, mchezo unapigwa Januari 25 saa 10 kamili jioni KMC Complex. Bondia asisahau mauzauza ya ngumi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Kocha mtoto kikapu aruwaza watu da, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Gazeti hili limeandika Don Carlo anasepa zake Madrid, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Real Madrid dhidi ya Salzburg saa 5 kamili usiku Santiago Bernabeu. Gazeti hili limeandika show ya UEFA kali ya leo ni PSG dhidi ya Man City, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika leo Jumatano ni Arsenal dhidi ya Dynamo Zagreb saa 5 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu na gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Simba ya waza kombe Afrika, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yakiri ugumu kimataifa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Mzize Ramovic bora Disemba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kasongo ajivunia ubora wa ligi kuu, habari katika ukurasa wa 23. Wanamuziki maarufu Brazil kutumbuiza Zanzibar Jumapili, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti Habari Leo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu.